Ni kufuatia maandamano ya kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024/25 ambayo yameendelea kwa wiki moja kufikia sasa, ambapo makumi ya Wakenya wamepoteza maisha yao huku mamia wakipata majeraha. Usiku wa kuamkia leo ambapo watu wawili ikiwemo mtoto waliaga dunia, 19 wakikwepa na majeraha ya risasi, huku 50 wakikamatwa baada ya kuvamia na kuanza kupora duka moja eneo la Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado. Baadhi ya viongozi na washikadau mbalimbali wamejitokeza kukemea jambo hili na kuwatembelea waliopata majeraha kwenye maandamano haya, wa hivi karibuni ikiwa ni chama cha mawakili nchini LSK. Rais wa chama hiki Faith Odhiambo akisema kama mawakili wako tayari kuwasaidia walioathirika na maandamano haya, akiitaka serikali kuwapa fidia walioathirika wakati wa maandamano.
As the president of the head of state confirmed that they'll be accounted for, we hope that would amount to compensation that we won't need to go to court to ensure that these victims are compensated. Once they are discharged, they can come to the Law Society or they can reach out to us so that we can come and ensure that we give them all the legal support they may need.
Akizungumza alipotembelea majeruhi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, Bi Odhiambo alitoa wito kwa Wakenya wa nia njema kujitolea kuchangia damu ili kuokoa maisha ya Wakenya hawa.
Kenyans came out in large numbers to donate blood, and so those who still want to donate blood, you're free to do so to support some of these patients that are still ongoing treatment. A lot of them have received surgeries, save for some who were brought in yesterday later in the evening and that are scheduled for surgery today.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa aliwataka waandamanaji kudumisha amani wakati wanapoandamana na kutoharibu mali ya wengine, akiwashutumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa kuwadhibiti waandamanaji.
Why is it I really want to condemn the police for using excessive force because these two young people were simply demonstrating peacefully. When we are having this kind of demonstrations, we beseech our people not to destroy property.
Katika kaunti ya Narok, Judy Nyanchama ambaye ni mlezi wa Brian Mike aliaga dunia kwa majeraha ya risasi wakati wa maandamano siku ya Jumanne iliyopita. Alitaka haki ya kumpoteza mwanawe kupatikana kwani hakuwa amejihami wakati wa maandamano.
Tunaomba haki. Tunaomba haki iweze kutendeka kwa ajili ya huyu mtoto, kwa sababu serikali imeweza kutuulia huyu mtoto. Serikali inaweza aje kufanya kuua huyu mtoto mdogo ambaye ameenda tu kuprotest kuhusu haki yao? Wameweza kumuua pale kwa barabara na ameweza kuuliwa na mkubwa wao maaskari hapo hivyo.
Isaac Musyoka, Undugu TV.